Habari zenu watoto wangu wazuri wote ambao mnanitizama saa hizi, mama yenu Mama Love Kungwi le Superwoman. Leo ni siku nyingine tena watoto wangu wazuri, natumani leo mtapata vitu vizuri vyenye furaha, vyenye kuwaelimisha. Karibuni sana watoto wangu wazuri. Mama huwa nina raha nikiona watoto wangu wazuri kuwa hamjambo, mnaendelea vizuri. Haya watoto wangu wazuri, jamani, leo mama yenu nimekuja na mada ya wanaume. Wanaume ambao hawasikii la mwadhini wala la mnadi swala. Jamani watoto wangu wazuri, sasa hivi tunaolewa. Najua sana watoto wangu wazuri mnazipenda ndoa, mnapenda furaha, mnapenda bashasha, mnapenda kudekezwa, lakini mume gani anayekuoa mtoto wangu mzuri? Jamani, hichi kisa ninachokielezea leo ni kisa cha kweli ambacho kinatokea duniani. Watoto wangu wazuri wengi kinawakuta mambo kama haya. Mtoto wangu mzuri, unajikuta umekuwa kwenu, umelelewa na wazazi, umezaliwa, umekaa, baada ya muda unasema nataka kuolewa. Unaolewa na mume wa kwanza. Mume wa kwanza anakutesa maskini ya Mungu, yani inakuwa kama vile inakuwa ndoa ya bahati mbaya. Tunasema ndoa ya kwanza mara nyingi huwa ni ndoa ya bahati mbaya. Mume yule hujampenda, yani hukumtafuta mwenyewe wala nini, wazazi waliridhia, wakawa wamesema binti yetu utaolewa na fulani, ukakubali kwa sababu ya radhi za wazazi wako, ukaolewa naye mwanamme, na unakuta mwanamme wenyewe jahili fulani hivi. Jamani watoto wangu wazuri, nikisema wanaume wengi mtanishukia, lakini haya nayosema ni kweli. Sasa hivi matukio ndio yanatokea haya, tunayaona duniani mengi sana sana. Mpaka mimi mama yenu huwa saa nyingine najisikia kulia kwa mambo yanayotokea duniani ya wanaume. Watoto wangu wazuri, wanaume wapo wenye heshima zao, wenye adabu zao, na wanaume wabaya pia wapo. Sasa binti yangu, uliolewa na mume wa kwanza ukaachwa. Kule kwa mume wa kwanza ulizaa watoto wawili au watatu, ikawa bahati mbaya ukaachwa, ukarudi kwenu, ukasema niendelee na maisha yangu. Ukakaa karibu miaka 20, ukasema mimi ndoa siitaki tena, nataka niishi peke yangu. Wazazi wanakutafuta, zinakuja posa mbali mbali, wanakuposa na binti ukijiangalia we bado mzuri, mtoto wangu mzuri, we mzuri mzuri kweli kweli. Unasema mimi sasa hivi bado sitaki kuolewa, niishi tu peke yangu. Unakaa, unafanya kazi, unafanya maendeleo, unatizama watoto wako ambao ulizaa na mume wa kwanza, watoto wanasoma, unawapeleka skuli nzuri nzuri, wapi wapi. Ndio hivyo maisha ya sasa hivi. Wanawake wengi wanapenda kusomesha watoto wao, wakiwa wanategemea watoto ndio tegemeo la baadaye, watakuja kukutizama, watakuja kukufurahisha baba au mama pia. Ndio malengo yetu, mara nyingi tunakuwa hivyo. Sasa katika hili, hichi kisa ninachozungumzia ni cha binti wa kike ambaye yamemtokea. Watoto wangu wazuri wengi yanawatokea, na hadithi zangu nazozitoa ni hadithi za kweli. Watoto wangu wazuri duniani ndio zinatokea. Binti huyu akakaa akakaa, likatokea jambazi moja hivi. Nikisema jambazi, jambazi la kiume, watoto wangu wazuri, likatokea likamlaghai mie, akaanza kumpa madhahabu, akaanza kumpa magari, yani ile laghai. Yani kuna wanaume mabazazi, watoto wangu wazuri, mafisadi nari, mafisadi wa motoni. Unajikuta mwanamume una pesa zako, kwa hiyo unahonga mwanamke ili akupe mapenzi. Mwanamke yule anakuambia mimi sihongwi, sipewi mapenzi ya kuhongwa, mimi nataka penzi OG, kama lile analolisema Mama Love Kungwi, ile Superwoman. Basi mtoto wangu mzuri, una hadaa, ndio hadaa na ulaghai kwako wewe ndio zimejaa, mtoto wa kiume. Kuna watoto wa kiume ambao ni wanapenda matapeli fulani hivi wa mapenzi, yani hataki yeye kumuona mtu OG OG, anataka amuhonge magari manini manini ndo ampate madhahabu. Basi kijana wewe unavohangaika, unadadarika, unafanya kila njia mpaka unampata binti wa watu. Binti anakuambia mimi sitaki kuolewa, manake yaliyonitokea huko nyuma yamenitosha, mimi sitaki tena, nimepateseka mimi, nimepigwa mimi, nimepata mambo majanga chungu nzima. Unamwambia mimi kwangu hutopata, utapata pepo daraja ya juu. Mimi kwangu nitakuweka juu juu, nitakuwa nakubeba, nitakuwa nakufanya hivi na kufanya hivi. Mtoto wa kike anaingia cha kike anasema mume si ndo huyu. Watoto wangu wazuri, nisikilizeni kwa makini, hili lilomtokea mwenzenu. Alipata jambazi sugu. Watoto wangu wazuri, yani nikisema jambazi sugu, OG ni jambazi.
Likamuoa mwanangu, sherehe kubwa, akaitwa MC kutoka USA, nakwambia MC akaitwa kwenye shughuli. Shughuli ilifanyika ya gharama, maholi makubwa makubwa wakakodi. Siku ya kwanza wakatoka wakaenda honeymoon. Honeymoon mama mzazi wa biharusi akalipia hoteli kubwa, wakaenda wakakaa siku 7, hoteli milioni na kitu huko. Wewe cheze maflusi wewe. Yakamtoka mwanamke wa watu, anajua mwanawe anakwenda kustirika, anakaa ndani ya ndoa. Ah, watoto wangu wazuri. Nikisema watoto wangu wazuri, majanga yanayotokea, kumbe mume si mume. Gume gume lipanda kitanda kinyume nyume mpaka mtandio umenivuka. Mama yenu Mama Love Kungwi ile superwoman. Yaani nikisema mambo mengine yanataka kunikwama, yananiumiza mama yenu, kwa sababu najua kuna wanaume na kuna hawa vijidudu mtu, wadudu watu. Kuna wanaume wanaopenda stara za ndoa na kuna wanaume wafujaji, waharibifu, wazulufu, wanjufu, kazi kutesa watoto wa watu. Baada ya 7, mtoto wangu mzuri, siku 7 zile akajiona yeye ndo queen, anajiita mimi nitakuwa kama King Queen Elizabeth, mimi naona mwanamume huyu ndo nimepata, nimefika. Anawatumia message wenziwe, safari hii sikupata mume, nimepata pepo. Anamsifia mumeo kwa sifa zote za kila aina, anamwagia masifa yote, kumbe hajui behind the scene. Mwanamume si mume, si mume, kumbe huko nyuma lilishaoa wake karibu ya 7. Kumbe yule mume ana laana zake za wazazi wake, za vizazi vyake, yani ana vitu vibaya vibaya huko nyuma, huko alitokea kwenye matatizo majanga majanga sana, na ndio haya yanayompelekea mpaka leo mwanamume huyo anakuwa mzulufu mjufu. Sasa binti, wewe umeolewa, siku 7 zimemalizika, haya twende kwetu tukakae kwenye nyumba. Shoga yangu, unafika unaikuta nyumba si nyumba, si lolote, si chochote. Mwanamme ana kazi nzuri, ana pesa nzuri, ana kila kitu kizuri, kitanda kimewekewa matofali. Mtoto wangu mzuri, utaamini eh? Watoto wangu wazuri, haya ninayosema ya kweli. Kuna wanaume wana pesa zao na kila kitu chao, lakini ndani ya nyumba zao wachafu, wabaya, wazulufu, wanjufu, hana kitu cha thamani hata hichi kimoja. Ukimwona katoka na mabosti na masuti manini manini kwenye gari, ma V8 ma V10, kumbe ana lolo. Watoto wangu wazuri, binti huyu alomkuta majanga, akaenda akakaa kwenye ndoa na yule mume. Wiki ya kwanza mwanamume anamwambia wewe si una pesa ambazo ulitunzwa, basi ndio toa pesa zako hizo ulizotunzwa, ununue chakula, uweke ration ndani ya nyumba. He, watoto wangu wazuri, si ndio yule mwanamume alikuwa anatunza mapesa na kila kitu? Basi ndio huyo ndani ya nyumba. Ndio maana unaambiwa nyumba zina siri nyingi. Nyumba kunga, nyumba zina mambo, nyumba ndio maana zikawekwa milango na madirisha, ni kuwa zinastiri mambo. Binti yangu yule akastahamili wiki ya kwanza ya ndoa, yuko ndani ya ndoa, kafika nyumbani kwake, akaanza akatoa vya kwake mwenyewe akavileta ndani ya nyumba, akachukua mashuka mama akayaweka, akachukua sijui mavitanda mazuri mazuri akaweka, akisema nini, hii ndio ndoa yangu ya mwanzo na ya mwisho, ndio nitakaa hapa ili nidumu na huyu mume. Kumbe watoto wangu wazuri, yanayokuja mbele yake hamuwezi kuyajua. Mwezi wa kwanza akavumilia mume yule, kumbe bahili bahiluna, yani bahili mume yule mbaya, yani mbaya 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 kweli kweli. Hasa hatoi pesa ya chakula, bili za maji halipi, bili ya umeme, yani yeye mwanamume jina tu, yeye mwanamume kazi ya kitandani tu usiku, basi hilo tu ndo analolijua. Tena huko kitandani unaambiwa mara 6 anataka kumparamia binti wa watu, anataka kumuua. Maana hiyo sio tena mapenzi, hiyo ni kuuana mara 6 kweli. Sijui anamlia zile dawa. Maana kuna wanaume ambao, kuna mwanamume kweli siku hizi wa kuenda mara 6. Basi mwanamume huyu ndo alikuwa anafanya komesha, sijui anamnywa nini anamnywa nini, kumbe alimkusudia binti wa watu. Jamani, watoto wangu wazuri, tunakwenda breki kidogo, halafu tunarudi tena na stori yangu usia wa Mama Love Kungwi. Haya watoto wangu wazuri, mama yenu nimerudi tena katika kile kisa cha mwanamke aliolewa na jambazi sugu. Watoto wangu wazuri, miezi 2 ikapita ya ndoa. Mtoto yule anavumilia, anawatafuta watu kuwauliza, kila anayemuuliza anamwambia mimi sitaki kukwambia ya majanga ya mtu huyu, tunamjua alivyo. Maana huyo mtu gaidi, Osama yuko nyuma.
Basi watoto wangu wazuri, yule mwanamke akavumilia akavumilia, akaanza kuperuzi kwa chini kwa chini, akapata habari zake. Kumbe yule mwanamme si mwanamme, si lolote, si chochote. Binti yangu yule kutoka ndani ya ndoa hawezi kukaa, hawezi, yuko juu kwa juu, ana hengi hengi tu, anaelea elea. Mtoto wangu mzuri wa kike akakaa, akaanza kukonda, hali hanywi. Mama yake akimpigia simu, mwanangu vipi? Naumwa ma, naumwa, naumwa. Una nini? Wao umeshapata mimba? Ah, sijapata mimba ma, naumwa tu. Roho ya mzazi cha kumuuliza, au mume anakutesa? Mtoto wangu mzuri akaanza kumwagalio, analia ma, kumbe mume si mume, gume gume, mume Ziraili mtoa roho, mume adua Allahu adua rasuli, mume hafai. Mama nimechoka, mama nashindwa, nitatoka vipi? Mama yake akamwambia, mwanangu, stahamili, stahamili, tuvumilie hata ifike miezi 8. Mwanamke anakwambia, mama siwezi kukaa, siwezi mama, mwanamme mbaya mbaya kuliko hao wanaume wabaya. Mwanamme ananiparamia kutwa mara 6 mama, anataka kunitoa roho, mtoto wa watu. Mama yake cha kumwambia, basi jifanye kama uko kwenye siku zako kila siku. Jifanye hivyo, uende hospitali utafute dokta, usingizie wewe una bleed kila siku. Mtoto wangu mzuri yule akamtafuta dokta, akaenda kwa dokta, akajifanya ndo ana bleed kila siku, lakini mwanamume anamwambia, wewe siku zako nazijua mimi, wewe usinitanie, wewe una lolote, basi kula vidonge ili siku zikauke. Mwanamume anakwenda hospitali, anamnunulia madonge, anampa ili siku zikauke, azidi kumparamia. Ah, watoto wangu wazuri jamani, wanaume wa namna hiyo. Ikafika muda mwanamke yule akasema, mbona mimi pesa ya mume huyu siipati? Na ninasikia anafanya kazi nzuri, ana kazi nzuri, ana maofisi, ana kila kitu, mbona pesa yake mimi siipati? Mwanamume huyu nifanye nini? Watoto wangu wazuri, yule mwanamke, siku hizi nyie watoto wangu wazuri mna mambo yenu ya kuhaki simu za waume zenu. Yule binti ni IT, akaenda akaenda, si akahaki simu ya mumewe. Ah, viumbe walivyo wazito watoto wangu wazuri, aliyoyakuta majanga humo sio kawaida. Kumbe mwanamume mlaanifu, mjufu, mbaya, hafai. Ana wanawake wa kila aina, wazungu, wa China, wa Japani. Mwisho wa siku kumbe ana hawara yake, ndo yuko hapo hapo karibu na nyumba hiyo hiyo, ndo anayempa kila kitu. Mkeo wa ndani ya nyumba ni mke wa kweli alomuoa, hamfanyii kitu chochote, lakini yule hawara, kumbe tena huyo hawara ana miaka naye miaka dahari. Hawara huyo unaambiwa hang'oki, na ndio maana unaambiwa uhawara hauachiki, hawara hawachiki, hawara hana talaka, mtu tunavyoambiwa sisi, kumbe ni kweli. Leo ndo nimeamini Mama Love Kungwi ile superwoman. Basi mtoto wangu mzuri yule akasema, kumbe ni hawara anayeniharibia hii kitu. Akamwita mumewe siku hiyo usiku, akampa cha usiku. Alivyomaliza kumpa kile cha usiku, akamwambia mume wangu, nina lango jambo. Haya, niambie mke wangu. Kheri minallahi, anaanza bismillah, unaanza maana unagubu mwanamke wewe kila siku ishi maneno. Ah, mume wangu sina lolote, nataka nikuambie yaloko ndani ya roho yangu. Mume wangu, simu yako nimekuta hivi na hivi, nimehaki, nimekuta hivi. We ndo hapo alimjua mwanamme kama ni mwanamme au gumegume. Mwanamme alimpiga. Nani alokupa ruhusa wewe kuihaki simu yangu? Mamangu mzazi hawezi kunifanyia kitu kama hicho, utaweza wewe mwanamke wewe fisadi? Kwanza nani alokuambia mimi nakutaka, mimi sikupendi, mimi namtaka huyu? Akamuuliza, haya uliniolea nini? Kama ulikuwa hunitaki, ulinilaghai ukanipa madhahabu na kila kitu, leo viereje maneno ya Mpemba, kumbe hunitaki, huna shida na mimi. Basi yule mwanamke akamwambia, kama hunitaki nipe talaka yangu, kama ndo unaye huyu mwanamke nipe talaka yangu. Mwanamke yule alichokosea, akamtafuta yule hawara, akamwambia, kumbe wewe ndo unaniharibia ndoa yangu, mwenyewe nimeteseka, nilikuwa sitaki tena kuolewa. Kama mlikuwa mnatakana, kwa nini msingeolewa? Yule hawara alichokifanya, akamwambia yule mwanamume, usipomwacha huyu mke mimi sitakuwa na wewe. Na si mnajua uhawara, mahawara wana nguvu jamani, sijui wana kitu gani mahawara, mnipe na mimi mlichokuwa nacho, maana ninashangaa mna kipi kikubwa mno. Watoto wangu wazuri, hao mahawara ndio wanaovunja ndoa za watu, na akimshika mumeo hawara huyo huwa hamwachi. Nasikia na hawara huyo mwembamba kama mjusi kafiri, ana macho amemtoka kama eneo la mlango. Hawara mbaya huyo, kijuso hicho. Na unakuta vile vijuso ndio vinavokaa na wanaume, watoto wangu wazuri, lakini ndio huwa si mke, haolewi, haolewi, ndio anapachikwa tu kila siku. Sasa yule mwanamme akamwambia mkewe, mimi sina haja na wewe, talaka si mke wangu. Akampa talaka moja, mwanamke akaondoka. Kuondoka yule mwanamke, Yaliyotokea nyuma yake, yule mwanamke si akaanza kuambia ambia watu, oh, mie yule mwanamume alinitesa hivi, alinitesa hivi. Watu wakaanza kumtia maneno yule mwanamume na yule hawara, oh, yule mwanamke ana picha zako, atazituma, ataziposti, atakufanya hivi, atakufanya vile. Kilichotokea, yule mume ndio si alikuwa na mke, akamchukua yule alokuwa mkewe akamweka ndani polisi siku 3. Mtoto wangu mzuri akamlaza ndani, akaenda akahonga honga vijipesa. Na unajua siku hizi watu wa siku hizi walivyo na tamaa, hawajali mwenye haki wala asiye na haki. Mtoto wangu mzuri wa kike akaekwa ndani siku 3. Kisa nini? Oh, mwanamume kaenda kusema huko, oh, huyu mwanamke ananidhalilisha, akachukua picha zangu kazituma kwa huyu, kazituma kwa yule. Mke akakaa ndani siku 3. Akatolewa kwa dhamana. Yule mwanamume alisahau kama yule mwanamke alilala naye kitanda kimoja. Basi tena yule mwanamke baada ya kutolewa kwa dhamana akarudi kwao. Kurudi kwao sasa, yule mwanamume sijui alikaa, sijui alifikiria nini, sijui watu, akawaenda kwao kwa yule mwanamke na mashehe, akapiga magoti, eti nataka tena kuanzia leo nishakurudia wewe mke wangu. Hamshangai watoto wangu wazuri, baada ya yote ulomtendea mkeo, ulomdhalilisha, ukamfikisha mpaka polisi, ukamwona hawara bora kuliko mkeo, leo kweli unamrudia mkeo? Unanitizama tena, unitazame vizuri, kama ndo unajijua ndo wewe tena, unitizame vizuri sana. Basi mtoto wangu mzuri, kilichotokea akafanya yale majanga, eti anamrudia mkeo. Kwa sisi ndoa inakuwa imekubalika, ndo ushamrudia mke, yuko mbingu, bwana yuko ardhi. Mke anamwambia sirudi kukaa na wewe, anampelekea kwa mwezi sijui 50,000, sijui 60,000. Eti mkeo utampelekea kwa mwezi 60,000, na wewe mwanamume ndo una pesa, una kila kitu kweli? Kama ni mkeo ungemdhalilisha. Sasa kilichotokea kibaya, baada ya kumwacha yule mkewe akamuoa yule hawara, kile kijuso shogangu, watoto wangu wazuri, kikaolewa. Kile kijusi kafiri ndo kimo ndani ya nyumba. Sasa kinachoyakuta kile kijusi kile, yanamkuta majanga yale yale alomtokea mwenziwe, ndo yale yale anafanyiwa yeye. Hii inasema nini basi katika usia wa kungwi? Kile unachomtendea mwenzio kibaya, na wewe daima kitakurudia. Yaani ukitenda ubaya, ujua ukigeuka nyuma, na Mungu wa siku hizi hata acheleweshi. Ukigeuka nyuma kitu kimekurudia. Watoto wangu wazuri, hii ni stori ya kweli ambayo inatokea duniani. Mimi huwa nasema visa na mikasa vyenye ukweli ndani yake. Na kama wewe binti yangu kitu chochote kimekutokea cha kweli, basi unaweza kunitafuta mamako Mama Love Kungwi, ukanipigia namba zangu za simu 0713 99 99 93, unaniambia Mama Love Kungwi le Superwoman, mimi imenitokea hivi, imenitokea vile, lakini kiwe kisa cha kweli ambacho kimekutokea mtoto wangu mzuri. Jamani, watoto wangu wazuri, katika usia wangu katika hili, huyu binti ambaye ameolewa na huyu mwanamme akamtendea mikasa yote, akajisahau, akajiona yeye ndio jabari, yeye ndio ana uwezo, yeye ndio kila kitu, fedhuli mkubwa wewe. He, hamna wewe sina. Mtoto wangu, kaa kwa macho yako mawili, kaa kwa masikio yako mawili. Kama kweli mwanamme kweli alikutaka, asingekudhalilisha binti yangu mzuri. Na kama kweli mwanamme alikuwa anakupenda, asingekufanyia hayo aliyokufanyia. Imetosha. Wazungu wanasema enough is enough. Kaa kwa akili yako vizuri sana, fikiria, kaa na Mungu wako, sali, soma, muombe Mungu, atakupa mume mwingine mwenye rehema na wewe na mwenye kheri na wewe. Haya watoto wangu wazuri, kisa chetu cha leo kimeishia hapo. Natumai mtapenda stori za Mama Love Kungwi le Superwoman, stori nzuri ambazo zinaelimisha. Kwa siku ya leo Mama Love Kungwi napenda niwaambie nimeishia hapa, niwatakie siku njema. Nawapenda sana watoto wangu wazuri. Love you all.